Nilipigiwa jana muda wa saa 9 na balozi, akaniambia wewe ni dada yake Amasa? Nikamwambia ndio, ni dada yake Amasa. Akaniambia Masa ameuawa, amepigwa na mume wake. Nikamwambia mimi, nikamwambia unasemaje? Nikakaa simu nilikuwa nimeanguka chini. Simu naika imeanguka. Baadaye kuna mama mmoja alikuwa yuko pale akachukua ile simu na akaanza kumuuliza yule balozi. Ndo akamuelezea. Sasa baadaye nilivyonyanyuka nikamwambia naomba hiyo simu niulize vizuri. Ni yuko hospitalini ama ni amefariki? Baadaye nilipochukua ile simu nikampigia tena hiyo balozi. Balozi akaniambia, na nikamuuliza huyo mtu ni yuko hospitalini? Akaniambia yupi? Marehemu au? Nikamwambia he, kwani ameshafariki? Eh, yuko ameshafariki. Amekuja ameonekana muda wa saa 8 ya mchana. Basi ilivyotokea hivyo mimi nikaanza kutaarifu nyumbani sasa. Nikasema bana, baba hajanipigia mpaka saa hizi. Hebu ngoja nitafute namba nimpigie namba ya baba niulize ni kweli. Nikampigia baba simu. Nikamwambia baba, kuna taarifa ulisikia? Akaniambia bana hamna. Hem, subiri kidogo. Na yeye naona akapigiwa simu kwamba Masa amefariki, ameuawa na mume wake. Nikamwambia baba ni kweli? Baba akaniambia ni kweli. Basi na mimi pale pale tena nikaanguka chini tena, sijaweza kuongea. Oh, tukapanga. Baba akanipigia simu akaniambia muda wa saa 11 kesho asubuhi tuje huku. Ni tukio lenyewe. Kweli nilipofika hapa nikawauliza majirani, nikawaambia kwani hamjasikia hata kelele? Sema hatujasikia kelele sisi. Wala hata kulia hajalia, kupiga kelele hajapiga. Nikamwambia sawa, maana wenyewe wanavyosema kwamba hata wenyewe walikuwa hawajui. Huyu wanavyomuona huyu shemeji yangu anatoka anaingia, anatoka anaingia, lakini mwanamke hawajamuona. Nikamwambia labda atakuwa ameuawa usiku, kwa sababu angekuwa ni asubuhi kupigana mngemsikia, atakuwa ni usiku ndio atakuwa amemuua usiku. Kwa hiyo mchana anatoka na hiyo asubuhi kutoka na kuingia, na anaogopa labda anataka hata kutoroka. Labda ndio ilivyoshindikana ndio akaenda kujisalimisha yeye mwenyewe kituo cha polisi. Kwangu mimi ugomvi sio leo, ni muda mrefu. Alishagombana naye akaja nyumbani. Mshemeji yangu akaja, akaomba msamaha pale, akawa ameisha. Basi nikamwambia na mume wako kweli, tukamruhusu pale akawa amekuja. Ndo alivyoondoka kuja huku. Hatujaonana naye tena, ndo nakuja kuambia kwamba amefariki. Na hiyo siku ya Jumapili alinipigia simu akaniambia, dada, mimi nimechoka maana huyu mwanaume habadiliki, amekuja hata hapa nyote naye leo usiku amelewa. Nikamwambia wewe ulisema amebadilika? Akaniambia habadiliki. Nikamwambia basi wewe kama umeona mmeshindwa, wewe njoo nyumbani. Akaniambia nitakuja tarehe 20. Basi ikaishia hapo. Yaani kikubwa mimi hata sielewi kwa sababu hawaniambii kitu wanachogombania. Ila yeye anavyosema kwamba akitoka huko amekuja amelewa, ni ugomvi unaanza. Yaani akija tu ametoka amekuja amelewa, ni ugomvi unaanza hapo hapo usiku. Ni wanapigana. Wameanza kuanzia chumba walikuwa wanakaa huko kabla hawajahamia hapa. Kwanza hapa hivi nikapigiwa simu na balozi siku hiyo kwamba amempiga, amewasha gesi ndani, anataka kumuunguza gesi. Kwa hiyo watu majirani walipokuja ndo wakavunja mlango, wakazima hiyo gesi na wakampiga na wasikia wakampiga kweli huyo kijana hapa. Wakampeleka kituo cha polisi, wakamtoa. Ndio tukio ndio limetokea tena lingine ndio hili. Alikuja nyumbani alishindwa kwa ajili anapigwa, akaja kwa tukio lile lililotokea kwamba aliwasha gesi. Ndio nikamwambia balozi naomba aje nyumbani. Kule akaja nyumbani, alipokuja nyumbani yeye mwenyewe akaja nyumbani. Jamani mimi naomba nisameheni, sitakaa nikarudia tena, nisameheni sirudii. Kweli pale wazazi wakamuelewa, tukamuelewa wote. Akaruhusiwa kuja nyumbani. Ndio sijaonana naye tena. Mpaka sasa hivi mauti yamemkuta. Mimi alinipigia simu akaniambia, dada, mimi ni mjamzito. Nikamwambia ni mjamzito sawa. Basi wewe makini wewe mume wako unavyopigana naye, asije akakupiga sehemu ya tumbo kama ni mjamzito. Akaniambia mimi ni mjamzito kweli. Mimi hajaniambia miezi, yeye aliniambia tu mimi ni mjamzito. Sasa sijajua ni miezi mingapi. Ila huko hospitalini unapoenda kupima, sio amesema na mimba ya miezi 6.
Lakini mwali wangu alikuwa mtiifu, ananipenda, alikuwa ananipenda. Akija ongea, anafanya usafi tu ndani na kusema mama, tuombeane, tuombee baba Hope, tumuombee mama Hope, mama nakupenda Na akija anaingia moja kwa moja kitandani kutandika kitanda, anakuja ananipikia, na hajawahi kutamka neno lolote upande wangu. Na nilipoona kwamba hawana mwelekeo wa kanisa, nilimwomba Mungu kwamba awape roho ya kujitambua. Na kweli pia baada ya kuona hawana mwelekeo kupitia huduma Mungu alionipa, nashukuru Mungu alinisikia maombi yangu. Basi nikaenda kwa mchungaji wangu nikamwambia, mchungaji, mwali wangu anataka kubatizwa. Basi nashukuru mchungaji wangu alinikubali na kweli akabatizwa na maji mengi. Na kweli na akajikubali. Kwa kuanzia kipindi hicho hajawahi kuacha kanisa na ni mwaminifu. Ndio maana nimeingia pale moshwari. Nilimuuliza Mungu maswali sana. Kwa nini aachie hili? Mara ya mwisho ni Jumatatu aliongea na mimi. Akaniambia, mama, naona una enjoy na mjukuu wako. Nikamwambia ndio mwanangu. Basi kanaambia bwana, haya acha enjoy na bibi yake. Nikamwambia mtoto yuko madhabahuni, hana shida yoyote. Akaniambia sawa mama, najua utumishi wako ni mkubwa, lakini mama niombee. Ndio siku ya mwisho, mama niombee. Baada ya tukio hakunipigia zaidi ya leo kuongea naye wakati tukienda kwenye tukio. Amenipigia kupitia simu ya Afande. Basi aliponipigia akaniambia, mama nisamee, mama, mama nisamee, mimi sikujua haya eti. Mama nisamee, mama, mama Hope sina tena, na mimi sijui hautaniona tena. Najua ukishaingia huku si kutoka. Afande wakati anaongea alimwambia usiongee hivyo tena. Alijitahidi kwa njia yoyote. Alikunywa mpaka dawa ya panya. Pia akajinyonga, akatamani kujinyonga, lakini akufa. Na akaniambia, mama nimejinyonga, mama nimekunywa dawa ya panya, mama lakini sijafa. Nilikuwa natamani nimfuate mke wangu. Basi ndio usemi wake wa mwisho. Nimekutumia 26,000. Ni jaribu kubwa sana. Ukija kwangu omba watu wakusaidie kufunja mlango na kuachia mtoto wangu. Utanikuta mbinguni kwa Baba. Asante, maofu yote, maofu yangu yote mimi na ubavu wangu. Panda gari muda huu tusije tukaozea ndani. Ndio message ambayo niliona kwenye simu. Niambia mama, ndio hiyo nimekutumishia na ndio hiyo itakuwa ya mwisho kwako, kwa sababu hautatuona sisi wote. Maana kuna nyingine aliniandikia nikawa nimefuta kwa bahati mbaya, kwamba alikuwa anasema kwamba mama, tutakutana mbinguni, mimi na mke wangu tutasafiri, lakini kwa Baba utanikuta. Yaani ugomvi wake mkubwa, alikuwa hapendi mke wake aende mahali popote popote, akae tu amkute hapo ndani, basi ndio ugomvi. Akimkuta ndio amani yake, ndio starehe yake. Kwa hiyo huwezi kujua hapo mafumbo ya Mungu mpaka ruhusu, yote ni hao. Ni hilo tu, kwa sababu mtoto wangu ninamjua, ni hilo tu, anaga tabia yoyote hiyo zaidi ya hilo, na anaga tabia yoyote zaidi ya hiyo, na ni mtu anayependa Mungu, lakini bado atamwambia Mungu, najua unanijua na najua nimetenda dhambi, nisamehe. Hapo ndipo sijaweza kutambua vizuri. Hapo ndio hapo sipajui. Yaani hapo hiyo sehemu sijui kabisa. Huko moshari wameniambia kwamba ni kama mtu alikabwa shingoni basi. Na baada ya hapo hilo tukio Ninamshukuru Mungu sana, aliniambia mama, nimetamani kukimbia nimeshindwa, nimetamani kukwenda kila kona nimeshindwa mama. Akaniambia mama, kweli Mungu wako ni Mungu wa uhakika, kwa sababu nimetamani lakini sioni njia. Mpaka nilipoenda kituoni ndio nikaona hivi niko wapi, ndio nikashuka nikapiga magoti nikawaambia nimeua. Lakini akaniambia la mwisho, Yesu nisaidie eti, Yesu umeruhusu eti, Yesu umeruhusu eti, Yesu umeruhusu eti peke yako. La mwisho aliniambia mama, hautaniona tena na mimi mke wangu simuoni tena. Nilitamani kujiua mama, nikanywa sumu mama, nikajitundika mama, lakini sikufa. Kwa nini mama? Ili nimfuate mke wangu kwa alikwenda.